Okay, mama.
Baba.
Karibu uketi.
Asante baba.
Tafadhali karibu uketi mama.
Asante.
Vipi umeketi hapo?
Ah, baba.
Pole na safari.
Asante mwanangu.
Karibu, karibu.
Nashukuru baba.
Ndani kabisa. Pole na uchovu wa safari mama.
Nishapoa mwanangu. Anza hapa.
Za hapa ni nzuri kabisa.
Nashukuru.
Za hapa ni nzuri kabisa.
Sasa baba, mimi nachoshangaa kitu kimoja.
Ndio ndio.
Wewe hapa naona pilika pilika, unaosha vyombo wakati mdada wa kazi amebweteka. Manake nini?
Baba.
Vipi?
Huyu sio dada wake. Haya mambo mengine achana nayo mama.
Kwani humlipi huyu?
Hata kama namlipa mama, lakini haya mambo mengine achana nayo, maana kuosha vyombo hivi ni vitu vya kawaida tu.
Namba ya kawaida.
Haya mambo ya kawaida tu. Achana nayo.
Baby.
Yes baby. Ah, okay. Okay, namalizia first nakuja. Sawa baby.
Sasa mwanangu, mimi nataka uniambie kitu kimoja.
Mama. Ndio.
Wewe hapo mtoto wa kiume umekaa hapo unaosha vyombo wakati huyu mdada wa kazi amekaa hapa na huyu huwa analipwa mshahara. Manake nini? Nataka uniambie leo. Eh? Sio naitikia, niambie huyu ni nani ambaye umemweka kama ni house girl alafu unamlipa mshahara, alafu zidi ya hivyo anakacha wewe umekaa hapo unaosha vyombo mtoto wa kiume. Yaani anabweteka tu. Au kitu gani? Eh?
Mama, hata kama nalipwa mshahara, lakini kitu cha kawaida. Hii ni nyumba yangu, eh? Vyombo vyangu, maji yangu, pesa yangu, mshahara wangu yuko kwangu. Kuna tatizo gani mimi nikifanya hizi kazi?
Kuna tatizo gani? Unajua mimi nimechukia sana huyu binti. Jambo la kwanza nimekuja mpaka aambiwe eti mwachie mama kiti, mpaka anatoka amenitazama jicho la ubaya.
Amna mama, sasa sema tu unajua sema na wewe umemkuta kidogo, sija alikuwa naumwa umwa, lakini sioni tatizo mimi kufanya hizi kazi mama.
Hajui mimi hapa kwangu, hajui mimi mwanangu.
Labda kama kuna lingine, sioni kama kuna tatizo kwa sababu shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, mbuzi kala shamba la Bwana Heri.
Aha. Aha.
Kwa hiyo yote heri, nyumba yangu, vyombo vyangu, maji yangu, pesa yangu, anaishi kwangu, kwa hiyo yote heri.
Kwa hiyo akae asifanye kazi, wewe ufanye kazi, halafu mwisho wa mwezi unamlipa mshahara. Ni kweli jamani, inawezekana hiyo?
Haya mambo ya kawaida mama.
Eh? Inawezekana kweli? Yaani siku hizi umekuwaje wewe? Tabia gani unayofanya hapa? Eh?
Basi mama, hebu tuachane nayo.
Umtetee msichana wa kazi?
Tuachane nayo. Tuachane nayo. Twende ndani.
Mimi ndani nitaenda, si kwangu nitaenda, lakini kwa kweli sijafurahiwa na hiki kitendo.
Sawa basi ishi mama.
Ukae ukijua, eh?
Haya mambo ya kawaida. Hebu twende ndani. Twende ndani.
Ndiyo, mimi ndani nitakwenda, si kwangu, lakini unajua hili jambo limeniuma sana.
Achana nayo. Achana nayo haya mama.
Si usiniambie achana nalo, lazima nikwambie wewe ni mwanangu.
Haya mambo ya kawaida.
Nani atakwambia kama sio mama yako?
Sawa sawa mama. Haya mambo ya kawaida, achana nayo.
Ah, mimi jamani nyie hapana, mimi sielewi. Hapa mimi sio, lazima nikwambie.
Isikupe shida, haya mambo madogo madogo tu yanarekebishika tu.
Huwezi kuosha vyombo yeye amekaa hapa. Eh? Kwa nini lakini? Kwa nini unampendelea namna hii kama haulipi?
Hivi Kigoda yuko wapi?
Sijui.
Yaani Kigoda sasa hivi amefikia hatua kwamba anaondoka hata kuniaga mimi haniagi. Okay. Anyway. Akija Kigoda, leo sijui nile nini kwanza. Nimechoka wali, pilau, yaani vyakula ambavyo tunakula kila siku. Okay, nitaijua. Akija Kigoda, mwambie akaninunulie pizza. Alafu na kuku fresh, kuku wa kienyeji. Akija amchemshe tu kidogo alafu amweke kwenye container niweke kwenye friji. Naomba msiongeze ufundi wowote. Wala wewe usiongeze ufundi wowote, wala yeye asiongeze ufundi wowote. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa, bye. Alafu